Uligani mtazamaji wa Ga Power TV, wakati mwingine tena tunapata nafasi ya kupiga story katika kilinge cha burudani na mtu pekee ambaye yuko tayari kwa ajili ya kupa habari naitwa John Justin John Alet. Aisee, kwa waungwana wote tunaamini ya kwamba ushauri siku zote unakuwaga na thamani endapo utafika mahali sahihi. Katika pitapita zangu kupitia ukurasa wa Instagram, nimepita katika Insta story ya msanii Rich Mood TZ ambaye anapenda kujiita Defender Boy, na kuna posti ambayo alikuwa ameiposti ni kama caption ambayo pia amechukua kutoka kwa mtu mwingine, lakini nitasoma kwanza kabla sijaendelea na kitu kingine. Yes, ujumbe huu ulikuwa unasomeka hivi: Ujumbe to all African musician hapa Marekani. Tumefanya mziki muda mrefu sana bila kujua tunafanya mziki wa aina gani. Wengi wetu utasikia eti dafanya Bongo Flava na baadhi wanafanya Afrobeat. Ndio, sio vibaya, lakini tunatakiwa kujua, je, tunaishi wapi na wanaofanya Bongo Flava wanaishi wapi? Ni ngumu kuona wasanii kutoka mataifa mengine kusema eti wanafanya Bongo Flava sababu wanaishi pale pale. Ni muda wa kufahamu tunafanya mziki gani. So mimi nimeamua kutoa jina aina ya muziki tunaofanya kwa kuwa tunaishi Marekani na pia ni Waafrika, basi muziki wetu unaitwa US Afro. Inaonekana Rich Mood alichukua hii caption kutoka kwa jamaa anayetambulika kwa jina la Drip Champion, lakini pale chini akaongeza kwa kusema it's time to know tunafanya muziki wa aina gani. Na mimi bila hiana nikaamua kumtafuta msanii Rich Mood atueleze kwa nini alifikia hatua ya kuposti posti hii. Hebu msikilize Rich Mood kile anachokisema.
Ya, kwanza niseme nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuongea tena kwa Ga Power TV. So nimeposti vile kuhusiana na music ambayo tunaifanya hapa USA. Unajua walio wengi hapa wanafanya music hawaelewi wanafanya kitu gani. So hata ukimuuliza kila mtu msanii ambaye anaimba hapa USA, ukimuuliza unaimba style gani au unaimba nyimbo gani, utasikana kuambia naimba Bongo Flava nini na nini, hawajui kama kuna nyimbo zingine, yani kuna kama Arabic, kama rap nini na vitu kama hivyo. So ikabidi sisi sasa tukae chini tuongee, kwa sababu tuliongea na jamaa fulani hivi anaitwa Drip anaishi Wisconsin, tukaongea naye tukamwambia inabidi tugeuze jina letu na sisi tuwe na Ford yetu, tuwe na kitu chetu na sisi wasanii. So ikabidi tugeuze, tukao tunaita hiyo jina USA Afro, unaona? USA Afro, yani tuwe tunaita na sisi jina letu la music, tusio tunaita labda kila nyimbo tunaita Bongo Flava nini na nini, sio fresh. Unaona, kwa sababu watu wengi yani kila mtu mwenye akija akiimba anasema mimi naimba Bongo Flava, na kumbe sio hivyo, hawajui anaimba kitu gani. So sasa hivi tunaita USA Afro, yani ni hivyo, unaona vitu kama hivyo. So ndio maana tumewambia wasanii wenzetu tusio tunaita labda kila nyimbo tunaimba tunajisema tunaimba Bongo Flava na sio fresh yani, unaona mambo kama hayo. Nafikiri watanielewa. Tunabadilisha jina, sisi tunaita USA Afro, vitu kama hivyo. Yeah.
Una nafasi kutoa maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, lakini pia pale Twitter, ambapo akaunti zote mbili zinatambulika kwa jina moja tu la Ga Power TV. Mimi naitwa John Justin John Alet. See you next time.